Wewe unatakiwa mchungaji, hiyo sauti hiyo mkuu hiyo hela hiyo. Jamani, naoni mimi nimekosea hiyo sauti jamani. Maana sauti ile kwenye redio au unapiga mwamposa fulani hivi. Unasema? Ah, poa poa. Ya, sasa ni kwamba mimi binafsi na ndio maana hata kwenye shule tuchukulie, mimi sina contract na chuo chochote kile pale, mfano tu. I don't care kwamba una partner sijui na kampuni fulani na nini na nini. Kinachofanyika ni kwamba mfano kama mimi niko pale chuo, mimi na kwenye chuo kama ni Harvard na compete na watu wote. Nakupa tu mfano. Kwa kwenye kazi mimi sina employer company whatever ile pale, unless otherwise nifungue staffing agency ambao nataka kutafuta kwanza kazi wakupe wewe uende kwa recruit wale watu. Lakini in a normal way ni kwamba kama mfano ukienda kwenye Indeed, unachokifanya ni very simple. Unaenda kwa sababu pale wale watu wanalipia kwenye Indeed, ndio maana utakuta scammers Indeed ni wachache tofauti na Craigslist, kwa sababu mtu abidi alipie na wana review ile kampuni. Kwa hiyo unaenda kwa mfano pale unatafuta kampuni ambayo imetangaza bwana, we are sponsoring the visa. Kwa hiyo unachukua ile pale, unaweza kuapply direct kwenye Indeed, lakini vile vile kabla ya kwenye Indeed nenda kwenye ile official website ile kampuni, review just general kuangalia. Maana yake ni kwamba, ngoja tu mfano, kumbuka kama kuna kipindi fulani Mheshimiwa Tale alisema na PhD, nikaenda tu Google kile chuo, nikakuta nikajua kama mtu kwenye kapoli fulani kule Marekani. Obviously unajua baba tumepigwa hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi uangalie, je, hii kampuni iko namna gani? Kwa sababu kampuni zote zilikuwa zina usajili, website yake inakuwa inaeleweka. Kuna vitu vingine ambavyo utakupiga simu kwenye serikali au kuuliza kitu fulani, hivyo vitu vinakuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unatumia common sense kwamba hii kampuni inakuwa katika magnitude namna gani, kwamba je, kwa sababu hizi kampuni zote ukienda kwenye state isajili, ukiangalia list of registered companies iko pale. Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza kujiridhisha mwenyewe.
Habari za jioni.
Salama kabisa.